So temana na stories za mastaa na ukubwa wao, kuna vitu kibao ulikuwa hauvifahamu kuhusiana na wao, labda ni kwa sababu hawajawahi kutupa nafasi ya kuvijua zaidi. Hii hapa ni On Set, maswali 15 ya vitu vingi ambavyo unatamani kuvijua ukiachana na muziki kutokea kwa wasanii. Mimi naitwa Danzo, nimekusogezea credits comment behind the camera Idi Mula pamoja na Mkogote hapo Dison kutokea Mwanza. Huyu hapa ni Mo Music stepping on set ya SamMisago TV. Mo, what's good my brother?
Niambie. I'm good.
Upo poa kabisa.
Yep.
Haya hapa maswali ya 15 na la kwanza linasema, ulishawahi kulala kituo cha polisi mara ngapi na ilikuwa ni kwa kosa gani?
Kituo cha polisi 1, 2, 3, 4.
Mara 4. Ilikuwa ni kwa kosa gani?
La kwanza ni jambo la kwanza ya say noma, lakini nilikamatwa na kula gomba. Gomba ila ndo lilifanya nikaacha mpaka leo. Nilikuwa sijui, nimeambiwa kwamba nimeenda kula pale. Kwa hiyo sasa kumbe steam ya gomba ina yani unaona kama kila mtu kile kujiamini. Sasa mimi sijui bado ndo najifunza. Ilikuwa namaliza form 6. Kwa hiyo pale basi bana acha bana. Alafu sasa sikutaka mzee ajue. Alafu mzee akaja kujua asubuhi, washikaji washajichanga wanataka kuja kunitoa. Alafu mzee ndo naona anaingia hivi kituoni. Ya basi ilikuwa noma kinoma.
Nice.
Yeah.
Kubwa sana. Moment gani hautakuja kuisahau kipindi unatafuta umaarufu?
Kuna mtangazaji mmoja alipigwa ngumi na mwanangu mmoja anaitwa Fataki chuoni. Jamaa achukua CD hivi, alafu anampa kwenye nini moja ilikuwa inaitwa Bonfire. Kwenye watu unajua pale wanapanga mstari pale kuweka CD hivi CD hivi. Oya imbe mwanangu hapa imbe. Sasa pia anampa CD hivi. Alafu jamaa akamwambia wasipoimba huyu mwanangu. Kweli sikuitwa. Ile tamasha limeisha, jamaa alipigwa kinoma. Kwa hiyo hivyo.
Ulishawahi kuwa shabiki wa msanii gani wakati haujatoka? Wakati unasoma maybe au una hustle?
Wa kwanza kabisa alikuwa ni TX Moshi William. Mwingine akafuata Malo Alikiba.
Alikiba. Kubwa sana. Hiyo ilikuwa ni swali la pili. La nne nasema ushawahi kubakwa, yani ushawahi kuwa na mwanamke ambaye amekuzidi umri? Yeah.
Nishakuwa naye. Alinivunjia na headphone zangu.
Ilikuwaje?
Sikuwa ndani, alinunulia headphone, nilikuwa na headphone nimetoka nazo kinyemwezi nini. Kwa nazo afu kaingia ndani, alikuwa pande hivi. Kanifungia, kaanzisha vagi usiku nini, na najifanya namba nitoke. Basi kibano ikawa kibano pale, kanivunjia headphone zangu.
Akakupiga?
Gonga vibaya.
Kosa ilikuwa nini?
Bwana, nimekula vile yake, lakini sasa si unajua ile katokea kunielewa kinoma noma. Lakini sasa ile unajua chumbani ile ikaweka na nini, kumbe amenipalia muda mrefu. Ba mzee. Tuache.
Alikuela kurungwa hapo hataki kutoa show. Swali la tano itakuwa tubaki zetu tu Mwanza tufanye biashara ya samaki au tuje Dar tuuze maji ya Kandoro?
Bana samaki mzee.
Kuliko maji ya Kandoro.
Sure.
Ushawahi kufanya mapenzi kwa kundi hivi, threesome wenyewe wanaita?
No.
Haijawahi.
Sijai.
Ukikutana na situation ya mwanamke kakubadilikia mkiwa chumbani, ndo mnaelekea kufanya tendo hivi, nini inakuwa solution yako au nini unafanya?
Kanibadilikia kwamba hataki au
Kachenye, mimi sielewi wewe vipi bwana?
nalia. Machozi tu watatulia.
Kuwa na mpenzi ambaye haongei au mpenzi ambaye hana uwezo wa kuona.
Kuwa na mpenzi ambaye haongei au anaweza kuona. Bora ambaye haongei.
Kumbukumbu zako zinakukumbusha nini? Shabiki akiomba uongelee kidogo kuhusiana na Good Luck Gosbet.
Kumbukumbu zangu zinanipeleka nini? Nilikuwa tukikopa wali pale kwenye studio yetu kipindi hatujatoka. Nikijificha kwenye nanili kwenye nyuma ya mlango wa choo, akija yule mama kutudai anakuja na anamwambia yuko huko amejificha.
Agudi anakunyoshea.
Kwa hiyo nikidai kwa noma kinoma.
Daguli noma sana. Hilo ilikuwa la 9. La 10 nasema unaomba pochi ya mpenzi wako, babe naomba pochi yako on time, afu pap unakutana na condom na nyie hamjawahi kabisa kutumia condom. Unafanyaje?
Demu wangu kabisa au
Demu wako kabisa ni wakupoa.
tamuuliza tu kwamba bana hii vipi? Kwa sababu Unaweza kukuta dawa vingine kama vidawa vya mbu, naisha kunikuta mimi sana. Kuna vidawa vya mbu hivi vinafanana na condom, unavijua vile vya kuchoma vyenyewe. Sasa nikavificha nikaweka hivi kwenye nani, nikatoka navyo nje hivi nikavificha kwanza, leo inadunda hivi. Hivi hizi condom katoka nazo wapi? Kumbe dawa ya mbu, unakuja nijizalau kinoma. Kwa hiyo unaweza kukuta dawa ya mbu kumbe, ila mimi fresh tunapotezea.
Siku ya kwanza unapanda ndege mwanangu, ilikuwaje?
Siku ya kwanza napanda ndege kwanza nilifurahi. Kwanza sikuwa email ilikuwa, I mean tiketi ya ndege ilikuwa kwenye email. Kwa hiyo meneja wangu ananiambia nenda tu ukifika airport onyesha tu hii hapa nani. Kwanza nani yako ile nini,
Tiketi.
yani onyesha kwenye emails, unafungua emails then unaonyesha.
Ah, yeah.
Alafu na ile nini kitambulisho. Lakini mimi moyo wangu wote unaambiwa nadanganywa. Tiketi ya ndege huwezi kuonyesha kwenye simu. Kwa maana mpaka naingia hivi check in. Yaani na jasho linatoka kwenye kwapo mbalaa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Kubwa sana. Unaambiwa Wema Sepetu akifikisha miaka 62 umuoe, au kwa kipindi hicho bora ujichubue tu. Ajichue, bora ujichue tu.
Kujichua na kubaya, Wema naye ana namna yake.
Yeah.
Wema naye ana namna yake. Bora Wema.
Bora Wema, eh? Comment gani ya shabiki ambayo hawezi kabisa kuijibu?
Siwezi kujibu. Inahusiana na maisha yangu binafsi.
Personal life. Nice. Mpenzi wako anaweza kukaa na simu yako kwa muda gani?
Kukaa nayo mpenzi au kile kinani au manzi yangu kabisa.
Manzi yako. Yaani kuna tofauti.
Kuna tofauti hapo.
Mpenzi ni hit and run au yaani mwanamke ambaye upo naye kwenye mahusiano unaweza kumwachia simu yako kwa muda gani?
Kabisa. Dakika kama 3 hivi.
Alafu baada ya hapo
Kwa sababu hapo unapiga hesabu kutokuwa mna majibizano baina ya zile messages zilizokuwa zime.
noma sana. Mo Music mara ya mwisho ameumwa. Aliumwa nini?
Mzee nilikuwa na Dayna Nyange. Dayna Nyange hiyo si nilipigwa kitu gani pale Arusha? Moshi. Na mtu wa mbu mbele pale nitwaje pale? Nitwaje sijui. Bwana niliumwa dakika 5 baridi, dakika 5 joto. Unaona bwana, afu show Dayna Nyange akapanda, baada ya kupanda akaambiwa bwana Mo anaumwa. Kwa hawezi kupanda, afu watu kibao wamejaa kwenye nani. Kwa hiyo kilichotokea pale wakasema tunataka tumuone hivyo hivyo. Sasa nimefikia imekuja hivi kabidi watu wanajua kwenye show wananiambia bwana kwamba chukueni hela zenu mimi siendi kuimba. Kwa hiyo ikabidi hapa ndombo kwa watu watapiga watavunja nini zile TV. Kwa kabidi nijikaze. Sasa kiti kimewekwa pale kwenye stage pale. Sasa nilipopanda simguka jukwaa kidogo kwenye nani? Kwenye nani? Kalewa huyo. Mzee wangu. Kilichofanyika ikabidi nikae pale kwenye kiti hivi. Alafu ikabidi watu kalewa. Kwa hiyo ikabidi aite Dayna Nyange aanze kuita watu mtu aje hapa mshike Mo. Kwa alipokuja mmoja kashika hivi nimechemka kidogo, anaumwa kweli. Mwingine tena anaumwa chali. Kwa ndo ikawa hiyo pole, lakini iliugua sana. Kesho asubuhi kina Dayna nikachukua usafiri nikanipandisha ndege nikarudi Mwanza. Kwa kutoka kule ndo matibabu yakaendelea. Kwa leo hivi.
Nice. Da, noma sana, pole sana. Hiyo ndo lilikuwa la mwisho kwangu mimi bwana.
Okay.
Asante sana kwa time yako, asante sana pia kufika on set.
Haina mama.
Ilikuwaje?
Kufika?
Hapa on set hii ilikuwaje? Umeipokea, umeionaje?
Kwanza ni nimekuwa happy. Ni sehemu ambayo unafunguka vizuri, happy charming, kitu kama hivi. Bonge moja la set ndani. Kwa hiyo sijui hali ya hewa huko nje itakuwaje. Maana ile pupwe sio mchezo. Kibro.
Asante sana kwa time yako my brother. Asante sana kwa time yako.
Haya mama, baridi.
Ilikuwa on set na Mo Music. Kwa hivyo utakuwa amejibujibu vitu fulani ambavyo ulikuwa huvijui outside of music, right? Credits kwa man behind the camera anaitwa Mkogoti and Mola up on this one. Credits kwa producer wa on set, huyu jamaa anaitwa Philbert Kaeta. Mimi naitwa Danza. Fika.
Yeah.
Kulikuwa kuna kabiashara fulani hivi ulikuwa unafanya wakati muziki hauupi kipaumbele sana. Let's talk about hako kabiashara.
Kabiashara. Biashara ilikuwa inafanyika ni biashara. Mimi hakuna siku muziki sijaupa kipaumbele. Kwa sababu muziki ndio umenipa mimi, ndio umenifanya nisome. Kwa sababu mimi nilikuwa Mo Music niko mwaka wa pili unajua. So hata hapo nikamwambia mzee wangu bana, hii ada ulikuwa unanipa mimi hebu iweke huko nyuma. And then from hapo kwa hiyo muziki sijawahi